Huyu juzi tu yule Nigeria alipawa mapesa yake, akapawa gari zake, akapawa kila kitu chake. Hii ni haki?
Si haki.
Hii ni haki?
Si haki.
Hii serikali kwa nini haitukui hatua ikawaondoa majaji wote walioko pale?
Waende.
Na wende.
Waende.
Kwa nini haichukui hatua wafisadi wa majaji katika High Court waondolewe wote?
Waondolewe.
Inajulikana kwamba wanaofaidika ni wachache na wanaoathirika ni wengi. Ndio kwa sababu sisi kama viongozi wa Kiislamu tunaona, tunasikia hasira, tunasikia huzuni kuona kwamba walanguzi wa madawa ya kulevya ambao wanaangamiza hawa vijana wetu wa kike na wa kiume, leo baada ya kuonekana na ushahidi na kuonekana ni wauzaji na wakafungwa, alafu kisha wakawachiliwa kesho, kisha wakaja kwa wale waliohusika kuwashika kusema sisi tuko hapa na kesho mkifanya lolote tutafungwa, tutatoka tena. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Kiislamu tunasema kwamba lazima hawa majaji wa High Court katika mji wa Mombasa wachunguzwe, waondolewe, kwa sababu kwanza hawana ghera na nchi ya Kenya, ya pili hawajali wa Kenya, watatu hawatekelezi wajibu wao ipasavyo, kwa sababu lau kama wanatekeleza.